Hello, mambo. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana. Tupike mkate laini, mtamu na rahisi kuandaa. Mahitaji yetu ya leo ni unga, mafuta, sukari, chumvi, hamira pamoja na maji. Nimeanza kwa kuweka hamira, then nitaweka sukari vijiko 5 na chumvi kijiko 1. Nitachanganya vizuri mchanganyiko wa vitu vikavu, halafu nitaongeza mafuta, nitachanganya pia, nitachanganya vizuri, halafu nitaongeza maji. Nikishaongeza maji, nitaendelea kuchanganya huu mchanganyiko vizuri ili vitu vyote vijichanganye vizuri. Baada hapo nitakuwa naweka maji kidogo kidogo ili niweze kupima vizuri kati ya mahitaji yangu niliyoweka na maji. Nitaukanda hivyo kwa muda mpaka nihakikishe umekandika vizuri kama hivyo. Then nitaanza kuandaa baking tray yangu kwa ajili ya kubekia mkate wangu wa leo. Mimi leo nitabeki kwa oven, kwa hiyo nitaandaa bakuli yangu hiyo kwa ajili ya kubekia mkate wangu. Nitakata matonge yangu, mimi nataka toke matonge 6 tu. Kwa hiyo nitayaviriga kama hivyo, nitaweka kwenye baking tray yangu, yatakuwa 6 kama hivyo. Baada ya hapo nitaweka pembeni kwa muda wa nusu saa, na baada ya nusu saa mkate wangu upo kama hivyo. Naweka kwa oven kwa moto wa nyuzi 180, moto wa chini na wa juu, na nitabeki kwa dakika 30. Baada ya dakika 30 mkate wangu uko tayari, umeiva vizuri, nitautoa na unanukia vizuri, na mkate wangu unaonekana kama hivi, una rangi nzuri. Pia mkate unachambuka vizuri. Baada ya dakika 2 nimeukata mkate wangu. Mkate unaonekana upo softi, spongy, una color nzuri. Kama umeipenda video hii unaweza kulike, kucomment na kushare. Pia usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini na kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata video zangu.